Inasemekana kwamba kabla Simba ikicheza wewe unasafiri wiki moja kabla ya mechi. Huwa unaenda kufanya nini?
Ule ni utaratibu tu. Kwa mfano, huwezi ukaniambia kwamba Simba inakwenda kucheza Algeria Jumapili alafu ifike Algeria Ijumaa. Kwa uongozi wangu mimi siwezi kuruhusu kitu hicho. Sababu mimi mpira naufahamu, mimi ni mwanamichezo wa muda mrefu, nimekulia katika michezo, michezo sibahatishi. Unatakiwa uende, kuna vitu vingi watu hawaviangalii kwa sababu ya uelewa mdogo. Algeria, hali ya hewa ya Algeria ni tofauti na ya Tanzania. Chakula, aina ya vyakula vya Algeria sivyo wachezaji wanavyokula Dar es Salaam. Utamaduni wa Algeria ni tofauti na utamaduni wa Tanzania. At least kwenda pale wiki moja kabla, mna kitu wanaita Waingereza acclimatization. Ya mnajiondoa kwenye hali ya Dar es Salaam kwenda kwenye hali ya Algeria, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Kuingia kwenye hali ya nchi husika.
Huku umekuja mashariki ya Afrika, kule unakwenda extremely kaskazini ya Afrika.
Lakini hayo hayo maandalizi yakifanyika Simba na Yanga, Simba amepasuka mara 4 mfululizo.
Sasa ni uongozi wa Simba hauna kosea, na mimi nilikushasema uzuri wa Yanga hauna garantia kuwafunga Simba wakiwa wabovu, na uzuri sasa hao ni swala la administration.
Lakini mara 4 amekwisha poteza.
Sisi ni watu ambao tunaweza tukashauri, na mtu kumshauri si lazima achukue ushauri wako, lakini ni busara kumshauri. Kwa hiyo wakitaka ushauri, Simba wana washauri wengi tu, wana wenye viti ambao wamewahi kuongoza Simba wapo, hawajatangulia mbele zake. Yupo Kaduguda ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yupo Aden Rage ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yupo Mzee Dalali ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wako na viongozi wengi wengi na wajua.
Unafikiri hao wote hawashirikishwi?
Sina hakika, lakini moja ya vitu ambavyo ni tatizo katika mazingira ya Kiafrika ni kushirikisha watu. Unaona hata kwenye mabango ya serikali ya mitaa, kampeni iliyowekwa na serikali ni kwamba mjumuisho. Yaani mjumuisho manake washirikishe watu, si ndio manake? Uwajumuishe. Asiyokuwa na hili ana lile, analolijua huyu wewe hulijui, nalolijua mimi huyu bwana halijui, lakini tukichanganya pamoja tunapata kitu kizuri.
Inasemekana kwamba kwenye michezo ya Simba na Yanga mpaka watu magwiji muwepo ndio timu zinapata matokeo.
Hapana, sio mpaka tuwepo, kushirikishwa, mtu atoe analolijua, kwa sababu Simba si ya mtu mmoja. Simba si ya Mohamed Dewji, Simba si ya Salim Abdallah Try Again, Simba si ya Murtaza Mangungu, Simba si ya Mwina Kaduguda, Simba si ya Hassan Mohamed Dalali. Hapana, Simba ni ya watu wengi. Hebu fikiria, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba ikifungwa hawezi kufanya kazi.
Kwa nini?
Mapenzi, na ni haki yake kuipenda Simba, na kuna mwingine anaipenda Yanga, ni haki yake. Na mapenzi ya mtu hayawezi kutungiwa sheria, au mawazo ya mtu huwezi kuyatungia sheria kwamba huyu anawaza hivi tutunge sheria kuyadhibiti mawazo yake, haiwezekani.
Kwani Kaduguda wakati unaongoza Simba na ukiwa kwenye kabineti ya Simba ulikuwa unafanyaje timu inapata matokeo?
Nashirikisha watu, shirikisha watu, wana Simba waite, jamani, tuna tui, tunafanyaje tulikorogee lisipoe? Maana tui usipolikorogea linakatika. Wewe hujapika kwa nazi kwa sababu umetoka Kigoma kwenu, mnapika kwa mawese. Tui lina lazima ulikorogee. Sasa na niliwaambia Simba wiki moja kabla ya kufungwa zile goli 5, unapocheza na Yanga ili uifunge lazima uiheshimu. Hawakunielewa. Lazima uheshimu Yanga hata kama uipendi. Na ndio maana mimi nasema Yanga siwapendi.
Mzee Mpili alionekana kwa mitaa mitaa fulani.
Nilimwambia njoo Kigoma bwana, alikuja.
Lakini aisha kutwanga mara 4.
Ye amewatwanga viongozi, sio mimi.
Wewe kwani wewe sio Simba?
Mimi ni Simba lakini si niko nje.
Wewe kisha kuwa kiongozi wa Simba.
Yule sikaitwa, ngoja kwanza, yule kaitwa. Na sisi tukiitwa Yanga hawezi kutufunga.
Kwani mkuu wa majeshi akistaafu sana kwa bado mkuu wa majeshi na heshima yake inabaki pale pale.
Hapana, hapana, hapo mkuu wa majeshi anakuwa mstaafu. Umeongeza neno. Si ndio bwana? Mkuu wa majeshi mstaafu.
Anakuwa mstaafu.
Lazima uweke hilo neno.
Lakini baadaye anapewa heshima zake.
Kwa sababu mkuu wa majeshi leo ni Mheshimiwa Jacob. Sio Msuguri. Msuguri ashastaafu.
Kwa hiyo Simba washirikishe.
Wakishirikisha watu wakongwe, Yanga hatufungi mara nne. Ndio maana hata wale wazee waliosema si wazee wa Simba wanaandamana kumpinga kuzikwa Yoko kafanyaje? Nikaambia hapana, sisi tumekuwa mabingwa miaka 4. Mimi ni kiongozi wa Simba, Simba inakuwa miaka 4. Kayoko anachezesha, Kina Komba wanachezesha, kina Elisasi, Arajiga wote wanachezesha na tumekuwa mabingwa.
Arajiga.
Yanga anasubiri.
Watu wasema Yakaleko alichezeshwa.
Eh?
Alichezeshewa.
Na sisi tungemchezeshea.
Kwani huwa vinafanyika vitu vya hivyo?
Kwa nini sasa kama yeye anachezeshwa, kwa nini asicheze?
Kwa viongozi hawajui kuchezesha.
Huyo siwezi kusema hawajui. Inawezekana wana sababu zao za binafsi. Kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi mimi namkumbuka kila siku anasema kila zama na enzi zake.
Wanataka haki na enzi zake.
Mimi nilikuwa mwenyekiti Simba Sports Club kutoka Kigoma mpaka Zanzibar.
Mbamba Bay.
Kigoma mpaka Zanzibar.
Kigoma mpaka Zanzibar.
Magharibi mpaka mashariki. Unakwenda sasa Mbamba Bay kusini mpaka Namanga kaskazini. Ndio inavyokwenda. Sasa mimi nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa na zama zile, enzi zile sasa nilikuwa zama zile nilikuwa na enzi zangu. Sasa yuko mwenyekiti mwingine naye ana zama zake na enzi zake.
Mshauri basi yeye, mpigie simu.
Akitaka ushauri sana Twitter hapana.
Mpigie simu.
Hapana, sio utaratibu. Mama Samia lazima amwite Jakaya.
Sio Jakaya kumuita mama.
Wewe ulishaondoka Ikulu haunacho. Sasa ukimshauri vibaya alafu mambo yakaharibika.
Kuna dokumenti zote labda pengine za Simba za mifumo kwa natumia umeweka nyumbani.
Hapana, hazikai document za Simba zinakaa ofisini kwa Simba.
Labda hajazifungua nyingine.
Hiyo ni tatizo lake yeye sasa.